Habari Wakenya wenzangu, nashukuru Bwana ametupatia wakati mwingine ili tukaweza kuongea mambo mawili ama matatu. Unajua nimeshangaa sana kusikia ya kwamba kwa muda wa siku 3 Wakenya over 60 wamekufa kwa sababu ya ulevi, na imesemekana ya kwamba tangu corona ianze na tangu kuwe na curfew hakuja kufa watu kama hao. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba Wakenya wengi wamefungwa minyororo na mambo ya pombe, kana kwamba imefika pahali ya kwamba watu hawezi wenyewe kujizuia kukunywa pombe. Hadi saa zile pombe imefunguliwa, watu wanajipeleka wanakunywa pombe kiasi ya kwamba mtu anapoteza maisha yake. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Na ukihesabu faida ya pombe, hata unaona ni heri pombe ipigwe marufuku kwa nchi hii yetu. Najua nasikiaga nchi za Uarabu hakunaga mambo ya kukunywa pombe, na kama kuna kukunywa pombe pengine ni wine, ununue wine uende kwa kunywe kwako kwa nyumba. So ni kweli najua kulikuwa na pressure pande ya serikali na hasa kwa our president ili afungue, kwa sababu kampuni zinataka kuuza pombe ili zikaweza kupata faida. Lakini unajiuliza swali, ni faida gani hii ambayo tunapata kama maisha ya wazee wetu na vijana wetu inapotea kwa sababu ya pombe? Mimi ningeomba Mungu asaidie hata heri hiyo mambo ya pombe ipigwe marufuku kwa nchi hii yetu, kwa sababu ni jambo la kuhuzunisha. Umepatiwa maisha na Mungu na unaishi hiyo maisha mara moja tu, alafu unapoteza maisha yako kwa sababu ya pombe. Wakenya wenzangu, hasa wazee, ningependa kuwahimiza wacheni mambo ya ulevi. Najua pengine unaenda kukunywa kwa sababu ulikuwa na kiu, unaitwa na marafiki ili muende mkakunywe, lakini wacha nikwambie, maisha ni yako peke yako. Unapopatwa na shida unakuwaga solo. Sasa wale wamepoteza maisha, wengine wameacha bibi wakiwa na watoto wadogo, wengine wameacha hata pengine hawakuwa wameoa, wengine wamepoteza walikuwa wameajiriwa, hizo kazi sasa zimepotea. Maisha tu imefika mwisho kwa sababu ya kitu ambacho mtu angeweza kujizuia. Kwa hivyo ningependa sana kuwahisi Wakenya wenzangu, nimwambie hasa nyinyi wazee, kweli nasikiaga watu wanasema ati mzee anaenda kunywa pombe ili amalize stress, lakini inakuwaga ni uongo wa shetani, kwa sababu hata ukiwa na stress uende ukunywe, stress itakuacha tu kiasi, lakini kesho yake ukiamka, ile mzigo ulikuwa nayo na ile stress ulikuwa nayo bado iko juu ya maisha yako. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha. You can imagine ukifanya hesabu kama watu wazee ama watu wamekufa 60 kwa siku 3, mwezi unakuwaga na siku ngapi? Unakuwaga na siku 30. Kwa hivyo siku 30 ukidivide 30 days by 3, hiyo inakuja 10. 10 times 60, that is 600 lives can be lost in the span of one year kama watu wataendelea na ulevi hivyo. Sasa miezi 6 ni maisha ngapi itakuwa imepotea? Kama 3,600. Wakenya wenzangu, ningependa kuwahimiza wachaneni na pombe, haisaidii, inapelekea kifo. Na nyinyi mnauza pombe, wacha niwaambie, hata wao mnauzia pombe, anaweza kuwa ni kama ndugu yako, anaweza kuwa ni kama ule mtoto wako, anaweza kuwa ni kama bibi yako ama ule mtoto wako ambaye unapenda. Usifikirie utauzia mtu pombe utajirike, unufaike, na wengine familia zingine ni kulia zinalia kwa sababu wamepoteza wapendwa wao. Ningependa kuwahimiza wazee, vijana, wamama na wasichana, nchi yetu isiwe ni nchi ya ulevi, ya kwamba population ama watu wengi kazi yao ni ulevi. Ningependa kuwahimiza hata kama unapitia shida gani, pahali pazuri pa kutembelea ni kwa Mungu. Unajua Biblia inasema chanzo cha hekima ni kumcha Mungu, lakini wajinga wanakataa hekima, wanakataa mafunzo. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza Wakenya jioni ya leo, tuachaneni na pombe. Unaenda kukunywa pombe, unatajirisha mtu mwingine Na wewe mwenyewe unadhuru maisha yako na wengine wanapoteza maisha yao. Nimesema ya kwamba ni lazima nitaje hilo jambo na niwaambie Wakenya wenzangu, tuchill, tuachane na pombe. Hata kama uko na stress gani, hata kama unapataga dhao na haitoshi mahitaji yako, omba Mungu tu akusaidie ili ukaweza kuishi kadri ya ile ambayo unapata kwa kila siku. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Na pia ningependa kupost challenge kwa wazee. Kama unajua rafiki yako ambao ni mlevi, awe ni mzee ama ni kijana, usiwe tu kazi yako ni kumrebuke. Ende uongee na yeye, jua ni shida gani, pengine hata unaweza kumsaidia, unaweza kumpatia wazo moja ama mbili, akaweza kujisaidia na akaweza kusare kukunywa. Kwa hivyo Bwana atusaidie wazee, hasa sana tuwe baraka mmoja kwa mwingine. Mungu awabariki, na sisi sote tuachane na pombe, haisaidii, inaelekeza kifo na inatuma boma zinaharibika na maisha ya wengi inafika kikomo. Bwana awabariki, tuonane wakati mwingine.